Tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya NACTVET toka uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha, na nimerudi tena kwenye banda la VETA. Hili banda jamani, kwa huku ndani kwenye maonyesho ya NACTVET ndio kama banda kiongozi kwa kutembelewa na makundi makubwa ya watu. Leo tuna ofisa mawasiliano na mahusiano wa VETA, atajitambulisha jina na kuanza kwa kutueleza tu kwamba hapa VETA kuna nini kinafanya mpaka kuna makundi makubwa hivi ya watu, alafu tatutambulisha bosi ambaye tuko naye leo.
Nashukuru sana. Jina langu naitwa Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA kama unavyofahamu kwamba ni mdau mkubwa wa maonesho haya ya vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, kwa sababu sisi ukizungumzia mafunzo ya ufundi stadi ndio sisi hasa, ndio VETA. Manake huwezi ukazungumzia elimu na mafunzo ya ufundi stadi bila kuitaja VETA. Kwa tupo hapa tunaonesha, tunatoa taarifa mbalimbali, tunaonesha umahiri wa wanafunzi wetu, na ndio maana unaona watu wanajaa sana, kwa sababu wanatambua kama ukizungumzia mafunzo ya ufundi stadi, mahala pa kwenda kupata taarifa sahihi, mahala pa kwenda kujionea ubunifu ni VETA. Ndio maana unaona watu wamejaa wengi. Na bahati nzuri siku ya leo tumetembelewa na mkurugenzi wetu wa kanda ya kaskazini, kanda ambayo maonesho haya yanafanyika, kanda mwenyeji wa maonesho haya ambaye ni Bi Monica Mbele, mkurugenzi wa kanda ya kaskazini. Ametutembelea leo na ameshiriki kwenye shughuli za ufunguzi wa maonesho na tuko naye leo.
Mkurugenzi, kwanza ongera kwa kanda yako, na nimesikia mpaka Mheshimiwa Waziri kule ameisifu, mnafanya mashirikiano mazuri na shirika ya GGM. Hebu tueleze kidogo, kwanza mnaonekana mko vizuri kwa sababu hapa tubanda lilivyokaa limejipanga vizuri, labda mna nini cha kueleza watazamaji kwa nini mmeweza kushiriki kwa nguvu namna hii kanda hii ya kaskazini hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid?
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Monica Mbele, ni mkurugenzi wa VETA kanda ya kaskazini, moja ya kanda ambayo inajumuisha mikoa mitatu, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga. Na kama mnavyoona kwenye banda letu, tunashiriki maonyesho ya NACTVET kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini pia kuwapa Watanzania fursa mbalimbali zinazopatikana katika vyuo vyetu vya ufundi stadi vilivyopo nchini kote hapa Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu. Lakini kwa nafasi ya pekee nimshukuru kwa jinsi ambavyo anaipenda na kuizungumzia taasisi yetu inayotoa mafunzo ya ufundi stadi VETA. Sasa hivi katika bajeti iliyopita tayari zimetengwa kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi kwenye kila wilaya. Na katika kanda yetu ya kaskazini tuna jumla ya vyuo 9 vitakavyojengwa kutokana na bajeti hiyo. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana inayofanyika. Sasa katika banda letu la maonyesho hapa tumeweza kuleta taarifa mbalimbali kuhusiana na ufundi stadi, lakini pia niwaombe wananchi kama unavyoona wanavyolitembelea kuja kuona na kuja kusikia ni fursa gani zinatolewa katika vyuo vya ufundi stadi vilivyopo nchini kote. Lakini nikianza kuzungumza hususan katika kanda yetu ya kaskazini, tuna program za aina mbalimbali. Kwa mfano katika mkoa wa Arusha tuna chuo chetu kiko Njiro ambacho kinatoa mafunzo hususan kwenye sekta ya ukarimu na utalii. Chuo cha mafunzo ya hotel ambapo wanatoa kozi kama 5, kozi ndefu, lakini pia kuna kozi fupi mbalimbali kuhusiana na mafunzo ya mapishi, maana utengenezaji wa chakula, lakini pia kozi za uongozaji wa utalii, pia kozi zinazohusiana na mapokezi ya wageni na kadhalika. Kwa hiyo wakija kwenye banda letu wataweza kujua hizo kozi zinatolewa, zinaanza lini na mtu anaweza kujiungaje kwenye vyuo vya ufundi stadi. Lakini pia kama utaona wakati wa ufunguzi, Mheshimiwa Waziri pia amezungumzia kuhusiana na program tunazotoa katika chuo cha VETA Moshi. Chuo cha VETA Moshi ni kati ya vyuo vikubwa vinavyomilikiwa na VETA. Ni chuo cha muda mrefu, lakini pia kinatoa program mbalimbali na program zingine ambazo hazipo kwenye vyuo vingine hapa Tanzania kwenye vyuo vya VETA. Tuna hii program tunayoitoa inahusiana na masuala ya madini kwa kushirikiana na migodi Barrick na watu wa GGM, ambapo tunatoa mafunzo kwa vijana ambao wanapata mafunzo chuoni na baadaye wanaenda kufanya mafunzo katika maeneo ya kazi, wanaenda kwenye migodi. Na hii inatusaidia kuwawezesha wanapata umahiri, kwa sababu wanapata mafunzo chuoni, lakini sasa kukomaza ule ujuzi wao, kupata umahiri, wanaenda kwenye eneo la kazi, eneo husika. Kwa hiyo wanapata real world of work practice. Kwa hiyo tunaishukuru sana sekta binafsi kwa sababu tunashirikiana nao vizuri na wanatusaidia, kwa sababu kama unavyojua teknoloji inabadilika, na kwenye viwanda ndio unakuta teknoloji inabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanavyoenda viwandani, wanavyoenda kwenye sekta binafsi, wanavyoenda kule migodini, kwa hiyo wanakutana na teknoloji ya kisasa, wanakutana na mafundi na wataalamu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo wanapata uzoefu, wanapata ujuzi, hata wakitoka wanakuwa ni mafundi walioiva, waliobobea, very competent. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye banda letu kuweza kuona ni fursa gani zipo kwenye vyuo vinavyomilikiwa na VETA ambapo vipo Tanzania nzima. Lakini pia niwakaribishe wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari kwa sababu wao pia ni wadau wetu. Lakini nichukue nafasi ya pekee pia kuwaomba pia wahitimu wa vyuo vikuu. Tunazo program fupi kwa ajili ya graduates, ambapo wakija kwenye vyuo vyetu wataweza kujifunza program mbalimbali, mafunzo mbalimbali. Kwa mfano kama kuna watu wanataka mafunzo labda ya ushonaji, watapata kozi fupi, baadaye wataweza kuanzisha ofisi zao na wakaweza kujiajiri wao wenyewe. Tuna kozi za masuala ya utengenezaji wa keki, baking, mambo ya bakery. Kwa hiyo hata graduates anaweza akaja akajifunza masuala ya uchomeleaji. Sasa hivi unakuta kila nyumba ina mageti. Kwa hiyo sasa tunatoa pia hayo mafunzo. Kwa hiyo tuna zaidi ya kozi zaidi ya 100 ambazo zinatolewa kwa kozi ndefu na kozi fupi na kwa kila mtu. Na labda tu jamii sasa niombe iweze kubadilika kwamba mafunzo ya ufundi stadi ni kwa kila mtu, bila kujali elimu yake, bila kujali anatokea wapi, kila mtu anaweza kupata mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia tuna changamoto ya watoto wa kike. Mimi ni mwanamke, niko kwenye sekta ya ufundi stadi. Nitoe nafasi hii kuwaomba watoto wa kike kujiunga kwenye vyuo vya ufundi stadi. Tunazo program mbalimbali ambazo wanaweza wakajiunga, wakapata ujuzi na wakaweza kujiajiri wao wenyewe.
Labda kwa haraka haraka, umekuwa mkurugenzi wa kanda tangu lini?
Mimi nimekuwa mkurugenzi wa kanda toka mwaka 2011.
Wapenzi watazamaji, huyu dada ni mwanamke, ana bahati amekuwa mkurugenzi wa kanda kwa muda mrefu, lakini alimpongeza Mama Samia. Toka Mama Samia amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wakaona kumbe mwanamke anaweza kuwa rais. Wanawake wa Tanzania wamepata uwezo wa ajabu. Taasisi nyingi inapita, wakurugenzi ni wanawake. Kwa hiyo ina maana kwamba tunavyozidi kwenda hata kwenye mambo ya ufundi, itafika muda watoto watakuwa wanajiuliza kumbe mwanaume anaweza akawa mkurugenzi. Mama, hongereni sana. Na hilo la watoto wa kike pia hongera sana.
Asante sana.
Na wapenzi watazamaji, kwa vile maonyesho yanakwenda mpaka Jumatatu, labda sasa una wito gani wa kuwashauri wakazi wa Arusha, Moshi, hata Manyara, hata Tanga waje hapa VETA?
Asante.
Mambo yenu kwa kweli ni mazuri.
Asante sana. Mimi natoa wito kwa wakazi wote, wanafunzi, wazazi, walezi, waje kwenye banda letu la VETA waweze kuona ni fursa gani zipo kwenye vyuo vyetu vya ufundi stadi, lakini pia waweze kupata taarifa sahihi kuhusiana na mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa kwenye vyuo vyetu vya ufundi stadi. Ni wazoefu katika eneo hili na tumetoa mafundi wengi. Kwa Kwa hiyo waweze kutembelea kwenye hili banda. Mzazi akija akipata taarifa sahihi atapata nafasi nzuri ya kumshauri mtoto wake, kijana wake, jinsi ya kujiunga, ni kozi gani anaweza akaipenda. Lakini kijana pia akija ataona live, kwa sababu kama unavyoona tuna fani mbalimbali hapa. Tuna fani ya umeme ambapo inatolewa maelezo jinsi gani ya kujiunga na fani ya umeme, unasoma mpaka hatua gani. Lakini kuna fani pia ya masuala ya bomba, kuna fani pia ya masuala ya utengenezaji wa chakula, kuna fani pia ya masuala ya useremala. Fani mbalimbali zinatolewa taarifa hapa. Kwa hiyo ninawaomba sana waweze kuja kwenye banda la VETA, waweze kupata taarifa sahihi kuhusiana na ufundi stadi, lakini pia wanaweza kupata nafasi ya kuchagua hata vyuo gani watapenda kujiunga ambavyo viko Tanzania nzima, katika mikoa pia katika ngazi ya wilaya.
Basi jamani, wakazi wa Arusha na vitongoji vyake, Moshi, Manyara, hata Tanga, ukija katika maonyesho ya NACTVET hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, kama hujapita banda la VETA, wejihesabu kwenye maonyesho ya NACTVET hujaja. Tunaendelea na vipindi hivi.
Kadhalika tuna mfano mzuri wa kuunganisha VETA na Geita Gold Mine, na ilikuwa ni Moshi VETA, VETA ya Moshi. Tulitembelea pale na tukaona wanavyopewa mitambo ya kufanyia kazi. Wanafunzi oye! Mnaona lile box pale, mkipiga kelele litafunguka lenyewe sasa hivi. Unajua kuna nini mle? Haya. Kwa hiyo tulichokiona Moshi pale kwenye VETA ni mafunzo mazuri sana hasa kwenye mining yaliyopelekea mpaka wahitimu pale wengine wako Mauritania, wako Ghana, nilivyoambiwa pale, wako Kongo wanafanya kazi. Na lengo letu kubwa la vyuo hivi tunavyofanya ni kuhakikisha kwamba kweli elimu inatolewa inaweza kwenda kutumika moja kwa moja. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo, kuunganisha uzalishaji, kuunganisha utoaji wa huduma, kuunganisha moja kwa moja na elimu yetu.